Nchi zingine za hii region kama Uganda, Tanzania wanajaribu kufufua airline zao, ndio ndege yao ya kwanza ikuje wapi? Ikuje Nairobi. Uhuru alihakikisha ya kuwa ndege yetu ya Kenya Airways imeland mpaka New York. Kweli haya maurongo?
Last.
Those are very great nini. Ya mwisho, mimi natoka katika kaunti ya Narok.
Yeah.
Kitambo Uhuru awe president, tulikuwa tuna what we call in Narok, what we call mwisho wa lami. Uhuru alimaliza mwisho wa lami katika kaunti ya Narok, pahali barabara ilikuwa imemalizika ikajengwa mpaka Segena Gate, akaunganisha barabara ya kutoka Kisiriri mpaka Nakuru.
Asante sana.
Asante sana SG.
Sasa tusikie mtu mwingine mmoja ambaye anaitwa Maina Njenga, dakika moja. Dakika moja tu.
Happy birthday. Hebu fanya ishara ya furaha furaha. Happy birthday. Siku ya leo tuko na furaha sana kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kusherehekea birthday ya His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, the fourth President of the Republic of Kenya. Na tumesema ya kwamba Uhuru alifanya mambo mengi sana. Katika wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, hiyo ndi wakati tumepata amani kubwa sana. Na hiyo amani ndio tunazidi. Nimesema hivi, wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta ndio tumekuwa na amani sana nchi ya Kenya. Na lazima sisi zote tumkumbuke Uhuru Kenyatta kwa hiyo amani.
Yes.
Ukiangalia barabara zote ambazo ziliachwa na His Excellency Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta aliendelea na hizo barabara.
Finally.
Yeye amekuwa mzee wetu na mzee wa heshima. Yeye hata sasa ndiye anashikilia uongozi wa chama chetu cha Jubilee. Tunaungana na yeye katika hii wakati tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka yote amempatia na ujasiri, na tunasema Uhuru Kenyatta azidi kuheshimiwa kwa sababu yeye bado ni kiongozi wetu na atazidi kuwa kiongozi yetu kwa sababu yeye tunampenda sana.
Asante sana. Thank you.
Happy birthday Uhuru Kenyatta.
Asante.
Popote uliko, pokea salamu zetu na upendo wetu kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Thank you so much. Pauline Njoroge, mambo machache.
Amen.
Huyu alikuwa amefungwa kule,
Huyu tulishikwa pamoja naye.
yeah, alikuwa amefungwa. Tafadhali kwa haraka. Thank you.